Okay, kila jambo na wakati wake na kila muda una majira yake, lakini inapofika saa na wakati kama sasa, basi tunamwalika hapa dokta, anaweza kuendelea na sisi. Karibu dokta, tuendelee tulipoishia last week.
Asante brother. Thank you.
Karibu.
Asante. Ndugu mtazamaji, twakusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Well, last week tulikuwa tayari tumeshaanza kuongelea sauti. Tulisema akili ni sauti, na sauti tulisema ni tofauti na lugha, ni tofauti na maneno. Sauti ni neno kwa mujibu wa maana. Tulisema kila kitu kina sauti, na Brother Jimmy, imeandikwa katika Warumi 10 mstari wa 17 kwamba imani inakuja kwa kusikia, sio kwa kuona. Kwa hiyo kusikia sauti njia pekee ya kupata akili ya kiroho. Kwa hiyo akili haichukuliwi kama kimwili vile.
Okay.
Imani tulisema ndio Mungu.
Okay.
Well, tulisema pia akili ni Mungu. Kwa hiyo imani na akili uweze ukawapishanisha, ila ili upate akili ama upate uhakika wa kuwa mtu, natakiwa uelewe sound. Kisaikolojia sisi, ndugu mtazamaji, tunasema kwa mtu ambaye amejaa uelewa ama utimamu, tunasema huyu ana sound mind. Mind yake ina maana, ina maana fikra yake inafanya kazi ipasavyo. Leo tutafungua kidogo sauti. Tulisema sauti zinakuwa tatu kwa maana ya akili. Akili inakuwa na mfumo na mtiririko wa namna hiyo. Tulisema kuna expressive voice, tulisema kuna impressive voice pamoja na personal voice. Tulianza tayari kuongelea personal voice ama sauti ya mtu binafsi, PV, sauti ya kwako. Na sauti ya kwako tulisema sio lazima itokee kwako wewe tu, inaweza katoka kwa mtu ambaye yuko kwenye mwili tofauti, kwani katika universe tuko moja. Universe ni moja na sisi tu moja. Dunia inafanya jinsi tunavyotaka, tunavyojua, lakini universe inatutambua sisi ni moja.
Moja.
Jimmy na mimi ni moja, tuna miili tofauti. Kwa hiyo sauti ya kwangu inaweza katokea kwa Jimmy na vile vile sauti ya Jimmy inaweza katokea kwangu, ila unaitambua vipi? Tulisema sauti inayoleta maana ya kukufanya uwe katika ubinafsi ni sauti ya kwako, sauti ya kwako binafsi, sauti ya mtu. Na tunasema ya kwako ili uelewe wepesi, lakini ndio sauti ya mtu. Katika sauti tatu hizo kuna sauti binafsi, na sauti binafsi inakuwa static, na maana inasimama, haitembei. Chochote ambacho binafsi, mtu yeyote ambaye ni mbinafsi hawezi kuendeleza. Mtu binafsi anajitahidi kujiendeleza mwenyewe, afikirii maendeleo ya wengine, afikirii maendeleo ya mengineyo, lakini mbinafsi wakati wowote anajikita kujiendeleza yeye. Na dunia tulipo leo, ukiangalia vyema utaelewa kwamba watu wengi tuko katika mfumo huo. Kisa elimu ya msingi, elimu ya msingi in general, tunavyoishi hapa tangia kuzaliwa hadi tukue, tunapitia mchakato huo. Brother Jimmy, tunapitia mchakato wa kuwa binafsi. Kwa hiyo akili tunaotumia na ndio inayosababishia maafa na magonjwa na kadhalika. Mwenyezi Mungu alisema mtu ataishi miaka 120. Remember that?
Yes.
Baada ya dhambi, baada ya masuala ya Nuhu and so on, mtu ataishi miaka 120. Daudi akaja kuona hii ni 70, 70 na kitu, haiwezi kwenda 100. Kisha tunavyoishi, akili yenyewe mtiririko wake ni tofauti na mpango.
Mwenyezi Mungu pamoja na kutulaani alituachia fursa ya kuendelea hivyo, akili ituendeshe hivyo. Lakini tunafeli kwa nini? Kwa sababu tumeshuka sana katika ngazi ya akili. Akili ambayo ilikuwa expressive, hatuko kule tena, tuko katika akili ambayo ni personal. Tuko katika kusikia sauti binafsi. Na sauti binafsi inatufanya sisi tutumie source yake. Ndugu mtazamaji, sauti ya kwako binafsi, sauti ya mtu, sio lazima uzani ni sauti ya kwako na sound kama wewe. Hata mtu mwingine anaongea, hata ninavyoongea hapa mimi, sauti yako inaweza ikatokea kwangu. Sauti ya mtu ni sauti ya experience, mapito. Leo watu wana develop magonjwa mengi ambayo ni psychosomatic. Utakuta magonjwa ya kisaikolojia yanakuja kupiga mwili. Tunaona watu wanapata, hatutataja majina ya magonjwa ili watu wasiwe frustrated, kwa sababu unaweza ukataja jina la ugonjwa, mtu mwingine anasema kumbe mimi hapana. Hatulengi hivyo, we mwenyewe unajua na unaelewa kabisa. Magonjwa ambayo ni psychosomatic ni magonjwa ambayo yanaanzia kiakili, kisaikolojia, yanaathiri mwili na mwili unapigwa kikweli kweli. Na kizazi chetu utaona kwamba hatuko stable, kisa tunatumia sana sana experience zetu tangia pale tulizaliwa hadi tumefikisha umri uliofikisha leo. Umepitia mambo mengi mno maishani mwako. Umekuwa disappointed, unakuwa deceived. Kuna watu wamekudharau, wamekufadhaisha, wamekuacha, wamekukataa. Kuna watu wamekusaliti, mambo mengi, na wewe umewasaliti wengine, umewakataa wengine, umewakubali wengine, na unakuwa na hatia ndani mwako. Kama unavyotutizama sasa hivi, kuna mambo mengi maishani mwako yanakufanya uwe mzito, usiwe mwepesi, usiwe tena innocent, unakuwa na hatia kulingana na mapito uliyoyapitia. Na kuna mambo mengine yanakufanya uwe exuberant, uwe na nishati na energy na furaha. Mapito uliyoyapitia pia yanakufanyia hivyo. Ukienda benki wanakupa hela, unajisikia tofauti. Ukikosa hela unajisikia tofauti, kisa unajua maana ya hela. Na mambo yote hayo yako katika akili yetu binafsi, akili tulio develop baada ya kuzaliwa na mapito yetu yote, tunaita hiyo experience. Kusanyiko la mapito, mambo uliyoyapitia wewe ndio yanayotengeneza akili ya mtu binafsi. Kuna daktari ambaye anatumia udaktari kwa akili binafsi, na kuna daktari ambaye ni physician anatumia udaktari wake kwa akili ambayo ni expressive. Akili binafsi ni static. Akili ambayo ni ya vishawishi ni dynamic. Tutaidevelop tutakapoifikia. Na akili ambayo ni expressive ni dynamic. Kuna dynamic mbili na static moja. Static ni ya kwetu, akili ya mtu ndio static. Akili ya kwako mwenyewe ni static. Akili ambayo ni ya vishawishi inatembea. Akili ambayo ni ya kauli taswira au ya maana inatembea pia. Ile ya mtu inasimama. Kwa mfano, ukienda kusomea udaktari na unatumia elimu uliojifunza kukariri baada ya kutoka chuo, utakuwa daktari mzuri, lakini huwezi ukawa bingwa. Labda ujanja tu, labda umekaa muda mwingi katika fani hii wanakuita daktari bingwa. Lakini daktari bingwa ni yule ambaye hayuko static. Lengo lake la kujifunza udaktari sio kwa ajili ya kupata faida. Lengo lake la kujifunza udaktari ni kwa ajili ya kuwaokoa wengine. Kwa hiyo ameshaondoka katika sauti binafsi. Wakati wowote fuatilia vyema, utaona mmetoka chuo sa pamoja, lakini mnavowajibika tofauti. Mna vyeti sawa, lakini mnavyowajibika tofauti. Tofauti kwa katika sauti. Kuna watu asilimia kubwa ya dunia, wazazi mnaotizama sasa hivi mnakumbuka, unampeleka mtoto shule asome, na hakuna mzazi, wazazi wachache wanasema mwanangu nataka awe polisi.
Wazazi wengi wanataka awe rubani, awe daktari, awe engineer, awe rais wa nchi.
Engineer,
Hakuna chuo cha urais au wa uwaziri. You see that? So tunalenga watoto wetu wasome, kisa unataka faida, apate faida na wewe upate faida. Ukiwa unalenga faida ya kwako, faida ya wakwako, tayari ubinafsi uko pale.
umetoka kwenye sauti.
Uko katika sauti, lakini sauti hiyo ni binafsi.
Ni binafsi, ndio maana umetoka kwenye okay.
Sorry?
Sorry, umetoka kwenye sauti, una sauti binafsi.
Sauti ni sauti still.
Yes.
Ubinafsi ni sauti.
Sawa.
Bado uko kwenye sauti, lakini binafsi.
Uko kwenye sauti. Okay.
Sauti ya kwako ama sauti ya mtu.
Ya kwako, okay, sawa.
Mwanadamu yeyote, hata tukizaliwa, mletee mtoto wako pipi, alafu muombe, atakataa. Wewe ni baba, peleka pipi. Unampa, ameshaanza kumuonya kidogo, alafu unamuomba pipi. Wewe ndio umemletea, hata kurudishia.
Yes.
Mwanadamu yeyote amezaliwa yuko self-centered. Sasa ili uanze kuinuka katika akili, inabidi utoke katika self-centeredness. Ubinafsi ule uanze kuondoka. Ukianza kuondoka pale tu unainuka. Bill Gates anaelewa, matajiri wote, matajiri wa kweli kweli wanaelewa kwamba tulizaliwa ili tufanikiwe na turudishe. Tulizaliwa ili tufanikiwe then turudishe, kwa sababu hata usipotaka kurudisha, utakapofariki unaacha vyote.
Then
Ndugu mtazamaji, tulizaliwa ili tufanikiwe na turudishe, sio kung'ang'ania vitu. Sasa mtu yeyote ambaye anaelewa vyema ninavyoongea hapa, nina madigrii, lakini ukiwa na hekima utaelewa situmii degree kufundisha hapa,
it's true.
hata moja situmii. Ningalikuwa natumia elimu ya shule ama elimu ya chuo, wataalamu pekee wangenielewa, kwani ningekuwa nafanya reference kwenye data alafu na maneno terminology, ningetumia maneno ambayo wataalamu tu na waliokwenda shule tu. Hapa natumia akili ambayo sio binafsi. Bahati mbaya, asilimia kubwa katika dunia yetu leo akili tunaotumia ni binafsi. Madaktari ambao ni wakale wananielewa, na moja moja wapo katika kizazi hichi, wale ambao walikwenda kujifunza udaktari sio kwa ajili ya kupata mshahara, kupeleka watoto shule, kufanya hiki, lakini ni kitu ambacho anakipenda tu ili aokoe wengine, hataki watu waumwe. Ni tofauti, kwani akili inavyofunguka kwako katika domain hiyo ni tofauti. Leo tuna develop mabombs, ni akili ya shule, ni physics. Watu wanatumia chemistry, physics kwa ajili ya kudevelop mambo mabomu na vitu ambavyo vitaharibu wengine. Ni elimu ya shule, ni elimu binafsi. Ndio maana kila nchi inayojidai kujiita superpower wanatengeneza silaha za kuwatishia wengine wajilinde wao. Akili ya namna hiyo ni akili ambayo ni ya mtu binafsi, ni akili ya mtu. Ndio maana ndani ya kila mwanadamu kuna monster, kuna demon. Uwe mchungaji, uwe sheikh, uwe padri, uwe askofu, ndani mwako nature ile ipo, kwani tulikuta giza hapa. Ukikosea kidogo tu unaingia katika sekta ya kujifanyia, tayari umeshaanguka. Leo tunaisoma, inasomeka kiurahisi, majina yetu ndio yanatambulika, sifa za kwetu ndio zinakwenda, picha za kwetu ndio zinakwenda, ili watu waone picha ya kwangu, huyo mimi ndio mtaalamu, mimi ndiwe mmiliki wa hapa, and so on. It doesn't work like that. Kama ni temporary ni sawa. You see, sasa hivi kuna picha ya rais huyu, baada ya miaka kadhaa itakuwa picha ya rais yule na kadhalika, inakwenda, hiyo ni sawa. Lakini ya kwako ni permanent, wewe ndio mfalme wa pale. Tuko binafsi sana. Kwa hiyo akili imesha tupiga chenga, iwe level ya dini, iwe level ya maisha yenyewe. Hasa Afrika yetu unaoona hapa, tunategemea sana akili binafsi, ndio maana Afrika yetu haiendi. Think about it. Tunatumia sana akili alafu binafsi kabisa.
Sio ya kitaifa, binafsi kabisa ya mwemwe individual.
Personal.
Yes. Kwa sababu binafsi inaweza kawa kwa taifa pia. Taifa hili linajikinga lenyewe tu, wengine wote ndio tunaoita super power. Ni ubinafsi bado, lakini wametanua wigo kidogo, sio kwa mtu mmoja, kwa taifa lote.
Kwa taifa.
You see the difference?
Yes.
Lakini hapa kwetu Afrika tuna sauti binafsi ya kupitiliza. Kila mmoja anataka yeye. Ukipata cheo unataka wengine wote, yani uibie mapema ili ufanikiwe, wale wengine wabaki. Ukienda shule unapita kwenye TV unajidai mimi nimesoma, nimeenda chuo, Mwafrika tu mwenzetu, sisi ndio tunafanya hivyo. Na ukipima akili yenyewe utakuta labda unafanya kazi tofauti na vyeti ulivyo navyo. You see that? Sasa ndugu mtazamaji, elimu ya shule ni elimu ya kukubinafsisha. Yaani unakuwa mbinafsi, unakuwa ujitegemee wewe. Ili ufanikiwe kimaisha in real time, inabidi utoke katika asili hiyo. Nenda shule, soma, lakini focus attention yako kwa mafanikio ya wengi zaidi kuliko wewe mwenyewe, familia nyingi zaidi kuliko familia ya kwako mwenyewe. Utafunguka katika maono na roho yako atapokea maono yaliyo chanya, kwani sauti ikiwa chanya maono yananyooka. Mafanikio katika maisha ya mtu inategemea unasikia na kuona vipi. Na ili usikie na kuona kwa usawa, wapaswa kuelewa kwamba sauti binafsi, sauti ya kwako binafsi haiwezi kukujengea maono katika uchanya wake. Ukitanguliza faida ya wote, tukisema wengine tunakufanya kana kwamba umetoka. Ukitanguliza faida kwa wote, mafanikio yako dhahiri. Wazazi waliowalea watoto wao ili waje kuwa faida kwao wao wazazi, wameisha wakosea watoto elimu. Ukimlea mtoto inabidi uelewe kwamba sisi sote kama wazazi, Mwenyezi Mungu ametuamini na watoto wenyewe wametuamini ili tuwasimamie kama supervisors. Watakapofanikiwa inabidi mjenge mtoto katika asili ya kuendeleza jamii. Usimlee kama mali yako. Watoto ni mali yake Mungu. Na una mtoto kwa sababu uko kwenye ndoa. Kuna watu wako kwenye ndoa miaka 50 hawana watoto kwao wa kuwazaa directly, lakini mtu yeyote aliyezaliwa hapa, ukifikisha umri fulani ya ukuaji, una mtoto lazima. Kama wewe hujamzaa moja kwa moja, kaka yako alizaa, dada yako alizaa, jirani yako alizaa, ni mtoto wa kwako. Kumbuka universe tuko moja. Ukimlea mtoto kwa mantiki na hekima ya kumwezesha kuendeleza jamii, kwa kuwa wewe ni mzazi na wewe ni sehemu ya jamii, utakuwa nambari 1 kusaidiwa naye. Lakini ukimbinafsisha mtoto, unamlea ili awe kama wa kwako tu, mwisho wa siku mbanano ule utamnyima mtoto raha, utamzuia kufanikiwa katika maisha ipasavyo, kwani atashindwa kuona nafasi, fursa, maono ya mafanikio. Akili ile haitafanya kazi, kwani ukiwa mbinafsi huoni mbali, bali papo hapo.
Doctor, I want a question for you.
Yes brother, thank you.
It's very hard kwa nature sisi wa Afrika. Nijizungumzie sisi, mfano jitolee mfano mimi. Nimesoma, nimemaliza. Kwa nilivyolelewa na wazazi wangu, by nature natakiwa nitafute hela nisaidie kizazi changu, not kusaidia kizazi kingine. Huyu mtu tunamsaidiaje, dokta? Jinsi tulivyolelewa hasa sisi wa Afrika. Maana umezungumza, mtu umesoma, una degree yako, umeanza kazi, fikiria kurejesha kwa wengine, not kuwa wewe. Hapo pana kazi, dokta.
Yeah, pana kazi, ndio maana hii ni campaign tunaofanya.
Yes, yes.
Kwa kadri tunavyosema hivi, wanaotutizama sasa hivi wameshaelewa. Hatujasema usile, usijifanyie, usifanye chochote, lakini tunafundisha upendo haulazimishwi, unatambulishwa.
Utambulishwa.
Mafundisho haya sio lazima.
It's true.
Tunatambulisha. Watakaozingatia wataona matokeo yake.
Yeah.
Na ukiangalia dunia nzima, wanaoacha jina, iwe kisiasa, kidini, iwe kijamii, kiuchumi, ni wale ambao waliendeleza badala ya kujiendeleza. You see that?
Yes.
Bahari hii tunaona imetuzunguka na play role kubwa sisi kupumua hapa. Jua tunaoona jua ile kila siku inaelekea njia hiyo hiyo, haibadiliki. Ina play role kubwa ili sisi tuone hadi rangi. Jua tu, hadi anga iwe na blue, ni kazi ya jua tu. Sasa sisi tunaweza kuona ni kawaida tu, ni kawaida tu, lakini ili kikosekana tu hatupo tena.
Hatupo tena.
Mtu yeyote ambaye amejawa mafanikio kimaisha ni yule ambaye ana aim kuendeleza. Ukiwa una aim hivyo tu, tayari wewe unafunguka katika maono. Hauondoki, unafunguka katika maono. Unapofunguka katika maono, manake sauti na maono ni sawa. Mawazo yako yanatembea sawa, kumbukumbu zako ziko sawa, vinasaba vinaenda vizuri. Kwa hiyo unakuwa na uchanya na maisha yaliyo salama. Hapa tunapendekeza, tunaongea na wazazi sasa. Njia pekee, na wakati unamlea mtoto usimulee kama faida. Na kwa taarifa, wazazi wengi ambao waliwabana watoto wao, waliwatunza watoto wao ili wawe faida kwao, walifadhaika. Na ndio inaofikia hatua ya kusema eti mama mkwe ampendi mtoto wa mtoto, mke wa mtoto wake. Wakina mama mkwe wana wakorofi sana, ni mbanano, kwamba anaona kama mke wa mtoto wake anakuwa mke mwenzake, kisa hataki mtoto wake awe na mtu mwingine, awe na yeye tu. Mamangu mzazi yuko nyumbani anaangalia sasa hivi, namsalimu kwa upendo wa dhati. Mama alikuwa ananipiga, yani ile mbaya. Nilikuwa sio impolite, lakini nilikuwa mchokozi mitaani. Napiga watoto wa watu, narudi shuleni naleta fujo, narudi nyumbani mama akinishika. Yani kuna wakati nilikuwa najiuliza, huyu ni mama yangu au sio yeye?
Ama sio.
Lakini kwa watoto waliowazaa mimi nimenyoka.
Tufunge ukurasa.
You see, tunafunga ukurasa kwa kusema, na mfano wa mama niliotoa ni mfano wa kumpongeza na kumshukuru, asante mama.
Yes.
Yaani ulikuwa unaninyoosha.
Kabisa.
Leo siwezi kumkosea mzazi adabu, siwezi kumkosea mtu adabu. Hata Jimmy tunavyokaa hivi, hutowahi kamwe kunisoma nimekosea adabu. Najua maana ya nidhamu. Hata wanangu ninavyowalea, akikosa adabu ataisoma. Yaani bora awe pembeni kabisa, aweze kuwa mimi ni baba alafu hajui maana ya heshima. Sio kwangu tu, kwa sababu asiponiheshimu tayari hajawaheshimu baba wote. Na mzazi unayetutizama sasa hivi, kumbuka hilo daima. Akili ya kwako mwenyewe ni akili binafsi. Tangia uanze kubuni wewe kujiendeleza mwenyewe, umepata amani kiasi gani? Tangia uanze kuzani wewe uko daktari kwa ajili ya kupeleka watoto wako shule, umeshapata amani kiasi gani? Ndani ya ndoa, ndani ya familia, katika maisha yako mwenyewe. Lakini siku ile ulimtibu huyo mwanamke asiyekuwa na msaada, huyo mwanaume mzee ambaye hakuwa na msaada, ulimtibu for free. Umewaambia wenye hospitali wakutoe wewe hela kwa ajili yake. Unakumbuka ulivyojisikia. Wakati wowote tunapotenda kwa ajili ya kuwaendeleza wengine, wewe mchungaji, padri, mwalimu, mwanajamii, mwanasiasa, mwanadini, wakati unapokusanya sadaka, wakati unakusanya mali, unajisikia tofauti, lakini uwezo ukalinganisha na siku ile ulikwenda kutembelea yatima, wajane, wagane, wasiojiweza. Wakati ule ulimsaidia mtu asiyejiweza, mwenye shida, yatima yule uliyemsomesha, furaha uliyopata na kujisikia ni tofauti, hadi ndoto zako ziliathirika. Tunaishi kwa ajili ya kuwa baraka kwa wengine na si kwetu tu. Umezaliwa baraka, kuwa baraka. Sikia sauti na toka nje ya sauti binafsi, inuka. Next week tutaongelea dynamics mbili ili tufunge ukurasa ya sauti, tukate mbuga tena. Tawapenda daima, tawapenda daima. Wanandoa, Brother Jimmy, ujumbe mfupi tu. Wana mahusiano, wana familia, mkiwa mnajumuika, mwenzako ana kasoro nyingi, lakini unamuona hivyo kwa sababu unasikia sauti ya kwako. Ungalimuelewa alivyolelewa vibaya huyo mwanaume unaishi naye, wazazi walivyomkatili, ungalimuhurumia badala ya kumukataa. Na huyu mwanamke unayemuona shetani kabisa, ungalikuwa unasoma pasti yake alikopitia, ungeona akili yake binafsi, mapito yake ni mabovu tu, ameachwa na yule, amekataliwa na huyu, hadi afike kwako, ungemsamehe. Na darasa kama hili tunakujenga ili uweze kuishi na mtu wa aina yoyote. Tawapenda daima. Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family, na mchakato wa uchaguzi uende salama na kwa amani kama ilivyo msingi ya nchi na taifa hili. Na Bwana bariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana kubariki ndugu mtazamaji wetu mpenzi. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Alichokuwa nakifundisha hapa dokta kimereflect kwenye maisha yangu kwa bosi wangu ambaye Mungu amempumzisha, marehemu Ruge. Ruge alikuwa anarudisha kwa watu. Jana tulikuwa tuna discuss mahali nilikuwepo Masaki na discuss na mtu mmoja, siwezi kumtaja jina. Tulimzungumzia sana. Nikamwambia Ruge alikuwa ni mchezeshaji, yani akipata hela itaenda kwa Sanga, itaenda kwa Barnaba, itaenda kwa nani. Yani yuko razi kutoa hela yake ifanye vitu vya watu, yeye ndio furaha yake. Ni maisha ni watu wachache sana wenye hiyo career. Tukitoka hapa nitakwambia kuna kitu kinanisumbua sana kwenye maisha yangu, na mara nyingi always namwambia my wife kwamba siku nikifa nitaacha nini? Okay, nimeshapata platform kama hii, what next? Watu wananiona kila Jumapili, what next? What next from here? Nafanya nini? Kwa hiyo inanipa wakati, inani drive wakati wote kwamba kuna kitu. Sikuzaliwa by yani sikuzaliwa kwamba pap, nilizaliwa for the reason kufanya kitu ili kabla, ili nikifa niache kitu, niache alama.
Absolutely. Absolutely.
Thanks God kwa kunileta duniani. Bado kazi tunayo hapa, tunafanya kama huduma, lakini tunaamini kuna watu wanajengeka kupitia sisi.
Amen. Absolutely.
Jose, naomba nipe break, nitarudi hapa punde.